Mtazamaji, idara ya upelelezi DCI imekanusha madai ya kuhusika katika kutekwa nyara kwa aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter Kileleshwa Jumapili ya jana. Kupitia mtandao kunradhi wa X, alieleza kwamba alikamatwa na polisi wa kitaifa baada yake kukataa kukamatwa hapo awali. Aidha, Keter pia amekanusha madai hayo ya DCI na kusema kwamba hakukamatwa bali alitekwa. Vilevile, Paul Mwangi almaarufu Jiji na afisa polisi aliyebeba mabango ya kupinga mswada wa kifedha pia hajulikani aliko, wakihofiwa kutekwa nyara.
Kuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter alitekwa nyara Jumapili huko Kileleshwa katika video iliyosambazwa mitandaoni, hali iliyoibua hisia za ghadhabu miongoni mwa Wakenya katika mitandao ya kijamii. Hata hivyo, idara ya upelelezi ya makosa ya jinai DCI imekanusha madai ya utekaji huo, ikisisitiza kwamba kukamatwa kwake kulitekelezwa na maafisa wa polisi wa kitaifa kwa sababu Keter alikaidi amri ya kukamatwa awali siku hiyo. Keter aliachiliwa baada ya masaa machache kutoka kituo cha polisi cha Kamukunji. Hata hivyo, Keter amekanusha madai kuwa alikamatwa kwa kukaidi amri ya kujisalimisha na kusisitiza kuwa alitekwa nyara kwa sababu ya urafiki wake na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Rais Ruto vilevile, wakati wa mahojiano yake na vyombo vya habari jana, alisema kuwa hakuna mwanaharakati aliyetekwa nyara bali ni kukamatwa kwao baada yao kukaidi amri ya kujisalimisha.
If the police summon Linus Kaikai and Linus Kaikai refuses to go to the police, are the police not entitled to come and look for you? When the police come to arrest you after they have summoned you and you didn't show up, is that an abduction?
Leo Rais wa chama cha mawakili LSK Faith Odhiambo ametangaza kwamba Paul Mwangi almaarufu Jiji, mwanaharakati dhidi ya mswada wa fedha, alitekwa nyara huko Githurai. Faith Odhiambo amekashifu utekaji nyara huo na kuamrisha aachiliwe mara moja. Jackson Kihara, afisa wa polisi ambaye picha zake zilienea mtandaoni akishikilia mabango ya kukosoa mswada wa fedha, vilevile hajulikani aliko. Wakili wake anadai kwamba maafisa wa upelelezi walimtafuta nyumbani kwake awali ila wakampata mkewe tu. Lalama zote sasa zinaelekezewa serikali kwa kukosa kuwalinda wananchi wake kutoka mikononi mwa asasi za kiusalama, watetezi wa haki za kibinadamu wakitaka washtakiwe. Victor Wachira, Runinga ya KU.